Bwana Yesu apewe sifa. Amen iwe na afya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka tunajifunza kuhusu maisha bila imani ni dhambi. Hili ni jambo tunapaswa kulielewa sana, na tutajifunza mambo mazuri kitambo hiyo muda lisaa limeisha. Mungu atakuwa ameshazungumza na moyo wako. Sema amen. Nataka nisomee kitabu cha Romans chapter 14 verse 23.
Nitasoma kitabu cha Warumi 14:23 nasema, aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Nitaka tu hapo, na kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Kuna watu hawajai kujua kwamba kutokuamini ni dhambi, kukosa imani ni dhambi, kwa sababu Mungu anataka uishi maisha ya imani. Sema amina. Amen ya Yesu. Na hakuna maisha yana nguvu kama maisha ya imani. Mtu ambaye ni mtu mwenye imani ni zaidi ya mchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21, I think mstari wa 8, imeanza na neno wasioamini. Imeanza waoga na wasioamini na wachukizao, yani waoga, wasioamini, waabudu sanamu, waongo, hao wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Imani ni kitu ambacho Mungu anakitazamia sana kwenye maisha ya muamini yoyote. Unapokosa imani ni dhambi, na unapokosa imani pia matokeo yake utaishi maisha ya kushindwa, na katika maisha ya kushindwa ndio inasababisha uishi katika dhambi. Sema amina. Mungu anataka uishi maisha ya imani. Tutaanza kusoma maandiko na hatutayasoma, tutayataja tu. Ni maandiko ambayo tumeyazoea. Kitabu kile cha Hesabu 13 ukianzia mstari wa kwanza. Kuna watu ambao Mungu alimwambia Musa wachague katikati ya wana wa Israeli ndani ya kabila 12 za Israeli. Akaambia wachague watu 12 waende wapeleleze ile nchi ambayo Mungu alikuwa ameahidi kwamba atawapa. Biblia inasema kwamba Musa akachagua watu 12, na katika wale watu 12 wakaenda kwenda kupeleleza ile nchi waone kama ndivyo ilivyo. Kwa nini nasoma maandiko haya? Nataka nikuonyeshe kwamba kuishi maisha ya kutokuwa na imani ni dhambi. Uone kilichotendeka kuhusu hao watu. Sema amina. Na Biblia inasema kwamba wakaenda kupeleleza ile nchi. Katikati ya watu 12 kulikuwa na watu 10 wenye imani, watu 10 wasiokuwa na imani, na watu wawili peke yao ndio walipatikana wenye imani. Biblia inasema kwamba wakati wale watu walipokwenda, waliingia katika ile nchi, na walipoangalia wakaona kuna watu fulani wanaitwa watu wana wa Anaki, watu ambao ni majitu ambayo yalikuwa yanaogopewa ulimwengu mzima. Na Biblia inatuambia kwamba hao watu 10 walipoangalia kulingana na maneno yao wenyewe, ukisoma hapo kwenye hayo maandiko ambayo nimeyataja, walienda wakachukua mpaka wakaliona vile nchi ambayo vile Mungu alivyokuwa ameambiwa, alikuwa amewaambia ndivyo ilivyo kabisa, hakuna kitu kilichokuwa kimepungua, kwamba ni nchi ambayo imejaa maziwa na asali, ni nchi ambayo ina mizabibu ambayo haijaipanda na kila kitu. Na wakaenda wakachukua mpaka kishada cha mzabibu. Watu 10 wakatangulia kwenda kwa Musa, na wakaenda wakamwambia Musa, sikiliza, Vile Mungu alivyotuahidi ile nchi ndivyo kabisa ilivyo. Na ukitaka kujua, angalia hata kishada hiki cha mzabibu tumekuletea uweze kushuhudia. Lakini huko hatuwezi tukaingia, kwa sababu huko kuna watu fulani ambao mnawajua na wanaogopeka dunia nzima, na hakuna mtu aweza kusimama mbele yao, wanaitwa wana wa Anaki. Sisi tukajiona kama panzi mbele yao. Bwana asifiwe. Biblia inasema wale watu 10 wakafadhaisha watu, yaani wakasababisha mafarakano mpaka watu wakaanza kuomboleza, kuna kuaja, kwani Mungu Musa ametulete huku kuja kufanya nini? Walianza kuona wamekuja kuangamizwa, maana maneno ya wale watu. Katikati ya kundi siku zote kuna kuwa na watu wa kuvunja watu moyo. Katikati ya kundi siku zote kuna kuwa na watu wa kushusha watu imani yao. Sema amina. Ukitaka kuishi maisha ya ushindi, ishi maisha ya imani na usipende mtu akukudiscourage kwa kile ambacho unakiamini. Sema amina. Chochote ulichokiamini, fanya maamuzi, amini kivyako. Biblia inasema wakarudi wakafadhaisha wana wa Israeli na Musa, wakalete tafrika nyingine kali sana, hata ni kama walikuwa wanataka kumpiga Musa. Wakasema sisi tulijiona panzi mbele yao, hao watu ni wakubwa. Mungu si kwamba alikuwa ajua watu wako huko, alikuwa anajua. Na nilikwambia siku nyingine, nikakwambia Mungu kwa nini alipitisha wana wa Israeli jangwani, alikuwa na practice imani yao. Maana siku zote Mungu alitaka waishi kwa maisha ya imani, si waishi kwa kuona. Ukiona mpunga umejaa hapa, mahindi yamemea mengi hapa, unajua ukikaa hapa utashiba. Mungu anataka hata mahali ambapo unakuta kuna jangwa, unaamini nitakula na nitakula. Sema amina. Sema amina. Ndio maana nasemaga mtu ambaye anaishi maisha ya imani huwezi kumkuta anaandamana. Mtu ambaye anaishi maisha ya imani anaamini Mungu wake, ategemee uchumi wa dunia hii. Sema amina. Watu wakiandamana, yeye amerelax, hawezi kwenda kuandamana because uchumi wake hautegemei duniani. Uchumi wake unategemea mbingu. Hata dunia wakati wanasema ni kubaya, mbingu haiwezi kufilisika hata siku moja. Sema amina. Nataka unisomee hiyo sura 14 sura 11. Kuna mambo nataka uyasikilize.
Nitasoma Warumi 14:11. Inasema, kwa maana imeandikwa, kama niishivyo anena Bwana, kila goti litapigwa zangu.
Amesema ni Hesabu 14:11, sorry. Hesabu 14:11.
Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je,
Bwana akamuuliza Musa, je,
watu watanidharau hata lini?
Watu hawa watanidharau mpaka lini?
Wasiniamini hata lini?
Wasiniamini hata lini?
Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote
Mungu anamwambia Musa, ijapokuwa nimefanya hizi ishara zote kati yao,
kati yao, nitawapiga kwa tauni,
nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao,
na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
kisha yenye nguvu kuliko wao.
Alafu
Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe umewaleta watu hawa kwa uwezo wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa Bwana yu kati yao ya watu hawa. Maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katikati ya nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hawa kuwatia katika nchi aliyowapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uwezo wa Bwana wangu na huwe mkuu kama ulivyonena, ulivyosema, Bwana ni mpole wa hasira Mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa ana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne.
Hebu soma mstari wa 28.
28 inasema, 28 inasema, waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia nyinyi.
Endelea.
Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu katika jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao wanaonungunikia. Hakika yangu hamtaingia nyinyi katika nchi ambayo nilioinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen ya Yesu. Unaona Mungu, hao watu ambao walianza kuona, hawakuona macho ya imani, hawakuenda katika imani, walienda kikawaida. Yaani wao walipoona wale wana Wanaki, badala ya kutambua kwamba wao wako na Mungu ndani yao ambaye ndiye atawapiga. Kwa sababu maisha ya imani ni kumaccess Mungu ndani ya maisha yako. Sema amina. Ni kuruhusu Mungu awe juu yako. Unaposema nina imani, maana yake unasema nina Mungu. Ndio maana unaona wakina Caleb na Joshua walipokuja wakasema msifadhaishe hawa watu, kwa sababu ni kweli walivyowaambia ni sawa, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu. Sisi tutaingia kwenye ile nchi na tutamiliki kama ikiwa Bwana ataturidhia. Sema amina. Wao waliishi na imani, wao waliamini mpaka Mungu akawasifu akasema hawa walikuwa na roho nyingine ndani yao, lakini hao wengine hao Mungu akasema wamemdharau kwa sababu amewafanyia mambo makubwa jangwani, amefanya bahari ikawa nchi kavu, amewalisha kwenye jangwa, amewapigania, amewaokoa na nyoka zenye moto, lakini bado hawajamwamini. Yaani unapoishi pasipo imani ni dhambi. Wakati wote unapoona jambo limetokea hata katika nchi, alafu unaanza kunungunika, unaanza kuwaza kitakuwaje, Mungu anaku mbinguni wewe zinakuhesabu wewe umekosea. Sema amina. Kwa sababu unapaswa kuamini Mungu kuliko chochote. Unapaswa kuamini Mungu kuliko serikali. Unapaswa kuamini Mungu kuliko mahali chochote kile kilichoko mbele yako. Maana mtu ambaye anamwamini Mungu haishi kwa kuona, anaishi kwa imani. Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani, na wakisitasita sina furaha nao. Sema amina. Bwana asifiwe. Na Mungu aliposema kwamba atawaua, Musa aliwaombea Mungu asiwaue. Lakini leo ndo nimegundua kuna kitu Musa aliongea cha muhimu sana. Alisema ukiwaua kama vile anavyoua mtu mmoja. Musa alijua neno la Mungu halitarudi. Alivyosema atawaua, lazima atawaua. Kwa hivyo alichomwambia Mungu ni kwamba usiue kama vile unavyoua, yani usiue kwa jumla. Na ndio Mungu anakuja na hapo anasema hawa watu kuanzia miaka 25 hawatakanyaga kwa hiyo nchi. Mizoga yao itabaki kwenye hili jangwa. Unaona vile dhambi ya kutokuamini vile ilivyo ngumu. Sema amina. Bwana ape sifa. Mungu anataka uishi maisha ya imani. Imani iko na power. Imani iko na nguvu, wapendwa. Na Mungu anashangaa kwa nini Wakristo waishi kwa imani. Wakristo wengi waishi kwa imani. Mimi nakuombea Mungu imani yako siku zote iumbike. Uishi maisha ya imani. Ukiamka unaishi amka kwa imani. Ukilala utalala kwa imani. Hata kulala tunalala kwa imani kwa sababu hata hujui kama utaamka kesho. Lakini kwa sababu una imani unajua utaamka. Sema amina. Bwana asifiwe. Hata kwa hiyo kitu umekalia, unakalia kwa imani. Ndio maana unajua ukikalia haiwezi kuangusha. Amina yako umeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka umwamini. Everywhere you go, everything you do, yani chochote unachokifanya uamini. Iwe ni kuna kaaje, iwe kukoje, iwe unaishi wapi, uko wapi, unaamini kwamba Mungu yuko upande wako. Sema amina. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaishi kwa imani huwa anashinda. Yesu nadhani Na yeye ni kama alihisi kwamba hawa watu watakosa imani. Hebu tusome kitabu cha Luka 18. Luka 18. Luka 18. Mstari wa 8.
Soma kitabu cha Luka 18 mstari wa 8. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Yesu mwenyewe alikuwa na shaka na watu kwamba atakapokuja kweli ataipata imani. Alikaa nao, aliwaelewa. Mungu anatafuta mtu mmoja mwenye imani amhudumie. Na wacha nikwambie, huwezi ukashinda dunia kama una imani. Tunapata kushinda kwa sababu ya imani yetu. Sema amina. Bwana asifiwe. Asema atakaporudi atakuta imani. Biblia inatuambia pale, kila tendo unalolitenda lisilokuwa na imani ni dhambi. Ndio maana Mungu alikasirika na Waisraeli. Na Wakristo wengi waga wana imani, wanaishi maisha ya kutokuwa na imani. Wako kanisani wanaabudu, wanena kwa lugha, lakini imani hawana. Mungu akusaidie uwe na imani, maana imani itakusaidia kushinda. Kumbuka, Mungu ili afanye kitu kwako anaangalia vile unavyoamini. Unaona, una macho ya imani, usiangalie na macho ya kawaida. Chochote unachokiangalia na macho yako kiangalie na macho ya imani. Wale wa jamaa wakiangalia na macho ya imani kama kina Caleb na Joshua, hawa walikuja wakasema, sisi tumewaona watakuwa kama panzi kwetu. Sema amina. Bwana asifiwe. Watakuwa chakula kwetu hawa, watakuwa mboga kwetu, pamoja kwamba wanaogopeka dunia nzima, pamoja kwamba wana silaha nyingi, pamoja kwamba ni majitu ambayo yameshona. Sisi kama Mungu ako upande wetu, watakuwa kama chakula kwetu. Sema amina. Wakaamini. Ni mara ngapi umekutana na vitu vya kutisha kwenye maisha yako unakosa imani, unajikuta umepigwa? Mara ngapi unaishi maisha ya shida kwa sababu ya kukosa imani? Ishi maisha ya imani uone Mungu vile atakuhudumia. Maana ili Mungu akuhudumie lazima ujue anaweza. Sema amina. Pale haiwezekani kwake inafanyaje? Inawezekana. That's why kitabu cha Marko chapter 9 verse 23 nasema kwamba yote yawezekana kwa yeye aaminie. Unapoamini inawezekana. Sasa hivi maisha ya Kenya ni magumu sana. Ndio maana unaona watu wanaandamana ovyo kila mahali. But wewe ambaye ni Mkristo wa kweli, uliyemwamini Kristo, haupasi kung'ang'ana na kuandamana. Ndani yako unaishi maisha ya imani ambayo mtu mwingine hawezi kukuelewa. Sema amina. Bwana asifiwe. Wakisema uchumi ni mbaya, Mungu anakuinua. Wakati unasema uchumi mbaya, wewe unazidi kutajirika. Watu watalipa nyumba, utalipa wewe, maana maisha yako yanaishi kwa imani. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anataka aone imani kwako ndio uweze kushinda dunia. Huwezi ukashinda dunia kama huwezi kuishi kwa imani. Mungu alipopeleka Waisraeli katika ile jangwa, angalia, hakuna maji, anawapa maji mwambani. Hakuna chakula, anatoa chakula mbinguni na walisha, ili waamini. Yaani Mungu alikuwa anawaandaa kiimani, alikuwa anawatengeneza imani yao, maana alikuwa anajua kuna mahali watafika watakosa kile kitu ambacho wanataka wakione, watakosa kuikiona, lakini waamini hata kama wakioni kitatokea. Sema amina. Mtu angeambia Waisraeli bahari ingefanyika nchi kavu wavuke, nadhani hicho kitu kilikuwa kiko kwenye akili yao, lakini Mungu alitaka kufanya tu ili wajue kwamba pahali hakuna njia, Mungu anaweza akafanya njia. Kwa hivyo hata kwako leo kuna mahali umefika mwisho, kuna kitu unaona hakiwezekani kwenye maisha yako, kuna kitu umekusudia lakini unaona kama ni kigumu. Nataka uamini kabisa kwamba ipo njia. Sema amina. Mungu anaweza. Mwambie jirani yako Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Kitabu cha Luke chapter 1 verse 37 nasema kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna. Never ever. Just believe. Wakati mwingine unaweza kukutana na Mkristo anaongea na wewe pale unajiuliza kwa nini anaongea hivi? Labda wewe umeenda hospitalini wakakupima na wakakwambia jambo fulani, basi ukaliweka akilini ukatembea nalo mpaka ukaanza kukonda, mpaka ukaanza kufa haraka haraka. Wacha nikupe siri moja. Hata wakati walitangaza kuna corona, kilichomaliza watu wengi ni mashaka na uoga. Sema amina. Lakini watu ambao walikuwa na imani walidumu. Ndio maana walikuwa wanaona hii ugonjwa ni kama inachagua, haikuwa inaua kila mtu. Sema amina.
Hapa kwetu hakuna aliyepatikana hiyo hakuna aliyeumia, hakuna aliyefanya nini. Nakumbuka kijana wangu John alivyotoka, alivyopimwa kule kunaitwaje kule hotelini, maana walikuwa wameajiriwa kwenye hoteli za kitalii, na akapatikana kuna corona, na akaambiwa sasa huwezi kuja hapa siku 14 alafu tena uje urudi tena. Kwa hivyo akasimamishwa kazi. Na akanipigia simu akaniambia, mchungaji, mimi nimepimwa na tumepatikana watu watano wote tuko na corona. Nikamuita, nikamwambia mke wangu na wale watoto tuko wasichana tunakaa nyumbani. Nikamwambia John amenipimwa, amesema kuna ukimwi, nani yako na corona, na mimi nataka nimuite hapa, mtakubali aje hapa? Wakasema ukimwi, nani sorry. Bwana Yesu asifiwe sana. Corona hiyo ina wenyewe, hiyo si yetu. Nikamwambia basi wacheni akuje. Mwambie jirani yako usilale. Sema amina. Akaja, nilikwambia watoto wangu ndio wa kwanza kumpokea kwenye geti, wanamrukia rukia hapo. Akaingia ndani. Nikamshika juu nikamwambia, nimekwambia kuna corona yeye. Sikiliza. We hauna corona. Nikamshika mkono nikamwambia hauna corona, wamekuingiza tu kwenye list. Na nikamwambia usiambie mtu kitu na unyamaze kimya. Maana ukiambia watu kanisani, watu wengine hawana imani, wataanza kukufa. Sema amina. Na tukaingia naye kanisani, maana tulikuwa tunabudu katikati ya wiki, tunaingia naye, najua haikuwa nani, tukaanza tukaingia, tukawa tunaingia tunakuja kuomba na yeye, anampatia microphone yangu anahubiri nayo, na mimi nakuja naishika. Nisikilize, hakuna kilichofanyika kwake, hakuna kilichoendelea, hakuna nini. Hiyo alibaki tu na result kwamba makaratasi nasema kuna corona. Siku nyingine aliporudi kwenda kupimwa, akakuta wenzake akaambiwa bado wako nayo, yeye akaambiwa hana, na akarudishwa kazini. Sema amina. Maisha ya imani. Hata ukienda ukipimwa uambiwe una ugonjwa fulani sijui na nini, usiangalie vipimo vimesemaje, msikilize Mungu aliyekuita. Sema amina. Bwana apewe sifa. Kitabu cha First John. Ndio maana hata kwenye maombi yako ukiomba na uamini huwezi kujibiwa. Utakuwa unaomba kila wakati na maombi haujibiwi. Lazima uamini kile unachokiomba kwamba utakipokea. Usome hapo kwenye kitabu cha First John chapter 5. Mstari wa 4.
Wa kwanza wa Yohana.
Ngoja, mstari wa 5 ya.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 5. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Nasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni yeye aaminiye kwamba
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Yesu Kristo. Si katika maji tu.
Mstari wa 4.
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Yes. Kwa hivyo kile kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na kinachokufanya ushinde ulimwengu ni hiyo imani yako. Duniani kuna mambo mengi ya kuvunja moyo, yako mambo mengi yatakosha tamaa, viko vitu vingi, eh? Mpaka unaweza ukaona kama kwa hii dunia utakufa kama ukiwa maskini, utakufa kama mapema kabla wakati wako. Kuna mambo unakutana nayo unashindwa utapita namna gani, lakini kwa sababu unamwamini Kristo utashinda na zaidi ya kushinda. Sema amina. Utakutana na vita vingi, kuna wachawi, kuna mafrimason, kuna mailuminati, kuna kila kitu ambacho kinakuzuia, lakini kwa sababu una imani unashinda. Sema amina. Kwa hiyo lazima uamini, just believe. Hata kwenye maombi yako unapokuja kuomba, usiombe maombi ya desturi, omba maombi ya imani kwamba kuna jambo naomba Mungu na limeshafanyika katika maisha yangu, litafanyika. Ishi maisha ya imani. Jambo lolote unalolifanya pasipo imani ni dhambi. Mungu anakosa, anakasirika na wewe kwa sababu ya kutokumwamini. Bwana asifiwe. Angalia Waisraeli, mizoga yao yote ilibaki kwenye jangwa, hakuna aliyekanyaga Kanaani hata mmoja, kwa dhambi tu ya kutokuamini. Kumbuka, kila tendo unalolitenda pasipo imani ni dhambi, lazima uamini. Mi maisha yangu ni ya imani, nikikupatia huwezi kuishi kama una imani. Jitahidi sana Na muombe Mungu akusaidie uweze kumwamini. Yesu akasema siku moja, ikiwa hata mniamini basi amini hata kazi zenyewe zile ambazo nafanya. Hakuna mtu aliyefanya muujiza kama Kristo, na ndio ako ndani yetu leo. Sema amina. Ndio tunayemwamini. Akasema hata hizo kazi alifanya, tukiamini tutafanya kubwa kuliko hizo. Kulingana na kitabu cha John chapter 14 verse 12. Nasema kwamba tunapomwamini Kristo, yale alifanya yeye tutafanya hata zaidi yake. Mkristo mwenye imani anaweza ishi bila magonjwa. Mkristo mwenye imani anaweza ishi bila koma, na hata kama hana fedha atakuwa tajiri, maana hata kosa anachohitaji. Sema amina. Maana kuwa na imani si lazima ukiwa na imani uwe tajiri, lakini unaweza kuwa utajiri wako usionekane na macho ya mwili. Maana Mungu anaweza kaamua ukaishi bila fedha, lakini utakachohitaji atakupa hizo fedha. Sema amina. Ukihitaji gari atakupa. Kuna watu wanatembea na magari hawana capital, hawana duka mahali la kutoa pesa anunue spare ikiharibika. Anaishi maisha ya imani, especially watumishi wa Mungu. Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo maisha ya imani, Mungu anataka uishi maisha ya imani. Unajua kuna kile kitabu nakipenda sana. Napenda sana hicho kitabu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 14 ule mstari wa 22 mpaka 31 hapo kama sijakosea. Kuna yule mtu anaitwa Petro. Wakati alipokuwa kwenye kile chombo kikawa kina misukosuko, alipomwona wakaona na Yesu, kwa sababu alikuwa amewaacha akaenda unajua Yesu alikuwa na desturi ya kuomba, ya kujitenga kwenye maombi. Kwa hivyo alikuwa amejitenga kwenda kuomba, akawacha kwenye boti. Baadaye akarudi. Wakati anarudi anakuta kile chombo kina msukosuko sana baharini, na wajamaa wana shida, wana wasiwasi. Na wakati Yesu alipotokea akaanza kutembea juu ya maji, na Biblia inasema kwamba wakati Petro alipomwona akitembea juu ya maji, wakadhani ni mzimu. Lakini kitu kikamwambia Petro, huyu anaweza kuwa ni Yesu tu, huyu ni Yesu. Akamwambia Yesu, kama ni wewe niruhusu nitembee kwenye maji. Akamwambia ni mimi, njoo. Naye akaanza kutembea juu ya maji. Alipoanza kutembea, akatembea, inamaanisha mtu mwenye imani haangalii shida zinazomzunguka, haangalii dhoruba iliyoko mbele yake, haangalii watu wanasema nini, anachoangalia ni Mungu aliye ndani yake. Sema amina. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati Yesu alipomwambia ni mimi tembea, immediately alianza kukanyaga juu ya maji na akaanza kutembea. Lakini dhoruba zilivyozidi kutokea, badala ya kuangalia sauti iliyomwita, akaangalia dhoruba. Mashaka ikaingia, dhambi ikaingia, akaanza kuzama. Sema amina. Yesu anamshika mkono anamwambia, mbona uliona shaka wewe mwenye imani haba? Mbona uliona shaka? Si uliamini ukatembea kwa mguu? Ni nini kilicholeta mashaka tena mbele yako? Kwa hivyo hata imani zetu huwa zinajaribiwa. Sio umeamini tu ukaona mambo yamekuwa nywele ukafikiri kila siku itaenda nywele. Kuna mahali utajaribiwa ili bado ionekane imani yako bado ipo ama ilitoweka. Sema amina. Kwa hivyo kwenye maisha ya imani kuna kujaribiwa vile vile. Kwa hivyo alichotakiwa kuangalia Petro si dhoruba, alitakiwa tu angalie ile sauti iliyomwita kwamba ni Yesu. Nataka nikwambie yule Yesu aliyemwambia Petro atembee juu ya maji yuko ndani yako. Unaweza ukatembea juu ya shida, unaweza kutembea juu ya maadui zako. Sema amina. Chochote kilicho kiovu kiko chini ya miguu yako. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, tembea maisha ya imani. Kama ni kazini kwako, fanya kazi kwa imani. Kama ni biashara yako, fanya biashara kwa imani. Kama ni safari, fanya kwa imani. Sema amina. Niliona baba mmoja kwenye hizi vitu anatoka kwenye nani, gari lake lilikuwa limebebwa, mafuriko ilikuwa mingi kweli. Akasimama kaka pembeni akasema, hii gari nilinunua kwa pesa, Mungu alinipa hii gari, hii gari haitasombwa na maji. Kwa wangapi wameona hiyo clip? Na haikuenda. Ile maji nafikiri ingeshindwa kubeba ile gari, ile maji ingebeba ile maji gari kama karatasi. Lakini akasema kwa jina la Yesu gari yangu haitakwenda, gari yangu haiendi mahali, gari na haikuenda, ikabaki tu hapo. Yaani ile imani ilisimamisha ile gari kwenye yale maji, ikabaki tu hapo. Sikiliza, imani kitu kina nguvu sana. Sema amina. Na Mungu anataka uishi maisha ya imani ili uweze kushinda dunia, ili uweze kusucceed kwenye maisha yako.
ili uweze kuishi bila magonjwa, bila kuogopa shetani. Leo Wakristo wengi ndio wanaogopa wachawi, ndio wanaogopa Freemason. Sasa mtu anakuambia mchungaji, najua mimi saa nyingine nakaaga na mtu anakuambia pasa, mimi ni kama nimerogwa. Alafu namuuliza ulirogwa Yesu akiwa wapi? How comes? Mimi mtu akiniambia amerogwa, kitu cha kwanza namuuliza umeokoka? Naambia yeye, naambia kama umeokoka kweli, ulirogiwa wapi? Na mara nyingi hupenda kusaidia watu, nawaambia wapendwa, msipende mahubiri ya vitisho ya kuambiwa sijui nimeona nyoka, sijui nimeona nge, sijui nimeona kifo, sijui nimeona nini. Mahubiri kama hayo yapige teke, usiyaruhusu ikiwa umeokoka. Sema amina. Maana ni mahubiri ya kukutia uoga. How comes umeokoka alafu mtu anakuambia wewe unarogwa? How comes umeokoka alafu mtu anakuambia unaenda kukufa? Unakufaje wakati Yesu alileta uzima juu yako? Sema amina. Sasa mahubiri kama haya yamekuwa mengi na ndio yako na influence sana, na watu wanayasikiliza sana, na unakuta watu wamejaa makanisa kwa sababu kuambiwa maadui zako wanaenda kukufa, sijui wachawi wako wale walikuloga, atuambiwa wale watu ambao hawamjui Mungu. Lakini wewe ambao uko na Kristo ndani yako, mchawi anatokea wapi? Atapita wapi? Atapita njia ipi? Mungu alishasema atakulinda tangu sasa na hata milele. How comes wewe umeokoka unaambiwa kuna mchawi na kuloga? Hebu sema mimi silogoki. Kwa jina la nani? Wangapi naamini hawezi ukalogwa? Sema amina. Ikaiwezekani. Na kile kinafanya isiwezekane si kwa sababu Yesu yuko ndani yako, ni kwa sababu unaamini Yesu. Sema amina. Anaweza kuwa ndani yako na usiamini yeye. Bwana apewe sifa. Tuseme amen. Kwa hiyo Mkristo ambaye ana Mungu ndani, wacha nikwambie, tukiingia ndani ya kanisa hatupaswi kuanza kuambia mambo ya maadui, mambo ya wachawi, mambo ya nini. Tunapaswa kujifunza Yesu. Ukijifunza Yesu, tembea na huyo Yesu. Sema amina. Lakini Wakristo wengi mpaka wamefitinishwa mpaka na ndugu zao, wamefitinishwa mpaka na manko zao, wamefitinishwa mpaka na wazazi wao. Oh, anko yako na nakuloga. Oh, nyanya kazi yako na nakuloga. Mpaka Mkristo mtumishi wa Mungu aliye hai atakufundisha, na hata kama amejua ni anko yako amekuloga, hata kama amejua ni dada yako amekuloga, hawezi akakwambia, kwa sababu atakachokuambia atakwambia, mwanangu, hiyo shida uko nayo, wewe ruhusu Yesu akae ndani ya moyo wako. Kuanzia sasa umefunguliwa, atakufungua na atakwambia jifunze neno la Mungu, utembee na Mungu, wachawi hatakuloga tena. Sema amina. Utakuwa umepona. Lakini wakisogea napenda ukiingia kanisani, oh, ninaona maadui zako, ninaona wachawi wako. Hata wengine wakukenye mkesha wanaogopa. Mwingine unaweza kumpata kwenye kesha, ameingia kwenye kesha kwa sababu kuna mtu alimtisha. Kwa hivyo amekuja hapo kurebuke. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya faith. Angalia mtu kama Elia alikuwa amesimamisha mvua na njaa ikamkujia, lakini Mungu anatuma kunguru na mpelekea nyama kwenye mto. Kama kunguru anaweza beba nyama, nini unaogopa? Unaogopa nini? Ati Kenya uchumi ni mbaya. Uchumi utaendelea kuwa mbaya, dunia kuna siku itakuwa nzuri, lakini wewe Mungu atakusafu. Sema amina. Mbebe Mungu, achana na uchumi wa dunia. Mwambie mwenzako, ukiona uchumi umeharibika, achana na uchumi, beba Yesu. Yesu ndio uchumi wako. Ukiona kuna wanaita nini, majanga ya magonjwa yametokea, wacha kuangalia hayo magonjwa, angalia Jehova. Kitabu cha Zaburi ya 46 nasema tutaogopa habari mbaya, msaada wetu unatoka kwa Mungu. Sema amina. Watatangaza kuna magonjwa yanaua watu, kuna kolera, kuna nini, wewe unasikiza tu. Wewe kuwa na wisdom, maana serikali pia imewekwa kwa ajili ya kulinda watu. Kwa hivyo serikali ina haki ya kusema kwamba kuna magonjwa fulani, lakini wewe ambaye ni wa imani ukisikia unakuru. Sema amina. Unasema mimi najua hiyo sio sehemu yangu. Mwambie mwenzako hello. Ukweli ni kwamba tuko kanisani watu wengi sana, lakini tunapohubiri si kila mtu anayeamini. Kuna watu hata wataka waamini, yani wana shida. Ndio maana unaweza ukahubiri watu hapa ukaambia watu kujeni hapa niwaombee, kama una ugonjwa kuja hapa mbele. Mtu anakuja unaomba unaomba unamaliza. Ukitoka pale nje umeingia ofisini unasikia unagongewa kong kong. Bwana asifiwe mchungaji, amen. Unajua ni kuna ugonjwa umekuwa ukinisumbua sana, nimeenda kwa daktari, nilikuwa nataka uniombe na tuliombea hapa kwa mbele. Hawezi kupona. Lazima uwe na imani. Kwa sababu swala la kutokuwa na imani ni dhambi. Ukikosa imani mbinguni huendi. Hiyo ndio principle ya Biblia. Kwa hivyo Mungu anataka umwamini kabisa kwamba yeye yupo, anaishi na anaweza yote.
Kabla ya vitu vyote vijatokea, yeye alikuwepo. Vyote vimetokana na yeye. Kwa hivyo hakuna ugonjwa ambao uko na nguvu juu yake. Hakuna pepo kuna nguvu juu yake. Hakuna njaa iko na nguvu juu yake. Sema amina. Alisema kwamba mtu akija kwangu akiniamini, kitabu kile cha John chapter 6 that 5 that 6, anasema kila ajaye kwangu hataona kiu na aniamini hataona njaa kabisa. Sema amina. Kwa hivyo ukishakuwa na Yesu, hata kama kuna njaa usiogope njaa, hata kama kuna kiu usiogope. Amini, nitaishi nikinywa na nikila. Sema amina. Si yuko ndani yako huyo Yesu? Mpige Yesu makofi mazuri. Ishi kwa imani. Natamani uelewe imani siku zote nitakuwa nikufundisha. Beba imani, utamwona Mungu. Shida moja ya Wakristo wengi wanaacha imani, wanaangalia shida walizonazo. Wanaacha imani, wanaangalia habari mbaya. Ndio maana uko busy kusikiza radio, unajua ugonjwa fulani, ukitaka kujua uko na kansa, unaanza kujikuna kuna hapa, alafu kikakaa kidogo unasikia kufa ganzi, unaanza kujisikilizia. Oh, ndio maana najikuna mpaka unaanza kusikia unaanza kuwashwa. Kwa maana imani imeingia. Imani ya kukunwa ikiisha, ikiingia utaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kujua na kuambia ukweli, wacha niwaambie. Umeshaiona wakati mimi nakwambia kitu na ukafanya research uje kuniambia pastor, hicho kitu unaniambia ni ukweli. Nisikilize. Umeshaiona wale watu wanatangaza madawa mpaka wanaweka soda kitu fulani inageuka inakuwa white. Wangapi wameona? Enda akasimama kwenye umati wa watu sasa anasema ukishikwa na ugonjwa saa zingine utakuta kuna huku ukijisikia unakuna huku. Kaka utaona mtu ameweka mkono hivi ameanza. Mimi sitakueleza. Weka hapo angalie, utaona. Umeshaiona? Sasa unaona hata yule amesema ameona. Nakwambia utaona, kaa hapo angalie. Utaona mtu amejipelekea kwa mkono pole pole. Maana amesikiza imani ikamuingia. Baada ya kwenda negative unaenda baada ya kwenda positive unaenda negative. Itakukula, kitakulamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna vitu sisikizagi, huwezi nipata nikisikiza huyu ujinga. Unakuta mtu amejiandikia mpaka daktari wa kucheck up. Mimi tangu nimepona nina zaidi ya miaka 24. Hiyo miaka nimekaa nayo sijawahi kwenda check up. Ataenda kuchekiwa ni eti mimi sasa nimefikiria eti wacha nikwambie, huwezi kwenda kufanyiwa check up ukose ugonjwa kwa mwili wako. Wangapi wanajua nasema kweli? You can't. Lakini mtu ambaye anaishi kwa imani, una afya, unataka kwenda kuandika daktari wa kuangalia kwa nini? Ishi. Kuna kitu inaitwa nguvu ya kujua. Kuna kitu kikijua utakufa. Lakini usipojua utaishi maisha yako yote. Is it true? Ah, sema amina. Bwana asifiwe. Eti hebu acha nikajicheki. Daktari, nimekuja nataka unipime kama kuna ugonjwa kwenye mwili, nijue. Ujue ili iweje. Bwana apewe sifa. Hata ile chakula unakulaga ikipimwa ionyeshe kuna nini ndani, utakula. Lazima itakuonyesha ina mdudu. Ile matunda unakutana kwa barabara ukila ikiwa darubini hivi, wale wadudu utaona hapo ndani utaka kula matunda. Wangapi wanajua nasema kweli? Yes. Lakini kwa sababu tunaishi kwa imani, tunakula kwa imani. Hata hapo anzia hapo juu hiyo kitabu cha Warumi 14 anzia 22 usikie. Kama ni kula unakula kwa imani. Kama ni kuvaa unavaa. Sema amina. Bwana asifiwe.
Mstari wa 12.
22.
14:22. Ile imani ulio nayo,
ile imani ulio nayo
uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu.
Iweke ndani nafsini yako mbele za Mungu.
Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali. Lakini aliye na shaka kama akila,
aliye na shaka kama akila
amehukumiwa kuwa ana hatia.
Atahukumiwa kuwa ana hatia.
Kwa maana hakula kwa imani.
Maana hakula kwa imani. Kwa hivyo hata chakula unapaswa kula kwa imani. Ambia jirani yako cha kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kula unakula kwa nini? Kwa imani. Kwa sababu ukila pasipo imani, ndio maana unasikia mtu akikunywa maji ambayo hajachemshwa anaanza kuwa na wasiwasi, ameshikwa na typhoid, kwa sababu amekunywa maji pasipo imani. Mimi maji yamechemshwa mimi sikunywagi.
Hata kwenye ofisi yangu mimi maji yale napewaga ni ya bomba. Ama unaletea gani? Wewe umeletea maji gani? Ya bomba ama dukani ama ulikuwa wapi? Ha? Ah, hatuja wanataka kusikia. Ha? Ya tap. Umesikia nini? Ya tap. Lakini kuna mtu mwingine hawezi kunywa hiyo, na sikuambii, sikushauri ukakunywe. Please. Jisearch wewe mwenyewe kama una imani ama hauna. Mimi sikunywaji ya kuchemshwa. Nina miaka zaidi ya tangu nimeokoka na mpaka leo. Ukiniona naletewa maji hapa, ile mnaletea hapa ndio mnaletea tu kwa dukani. Lakini nikiingia kwenye ofisi yangu ni tapu inafunguliwa na kunywa. Mwingine akikunywa typhoid. Na hautamaliza wiki mbili hujaenda kuwekwa kwa typhoid kwa sababu unakunywa pasipo imani. Lakini ukinywa na imani, Mungu anasema atabariki maji yako, atabariki chakula chako, ataondoa ugonjwa katikati yako. Maana yake ugonjwa unaondoka kwenye maji, unaondoka kwenye chakula chako. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Si useme amen. Kwa hivyo watoto wa Mungu, acha niwaambieni, beba imani kwenye maisha yako, ishi maisha ya imani. Kiingia kwenye kazi yako, acha kuangalia wateja wanatokea wapi. Nenda ukijua leo unapata hela. Sema amina. Sina ingia. Wakisema uchumi mbaya, wewe angalia mbingu. Hapo Yesu unasemaje? Huku kwa Ruto kumekuwa kubaya, watu wanaandamana. Mimi siandamani, mimi najua uchumi wangu unatoka kwako. Hiyo story imeisha. Sema amina, na Mungu atakuhudumia. Ukimkuta mdada ambaye hana imani anajichubua ndio apate kuonekana. Lakini mtu ambaye ana imani, hata kama akijiangalia kwa kioo aona na weusi kama hii speaker, anajua tu mimi na Yesu nitaolewa. Sema amina. Kesho kutwa nakuta tunafunga harusi kubwa hapa na mtu mweusi ukimcheki mbona anashindwa, kwani huyu jamaa alikuwa anaangalia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya imani, mwambie mwenzako imani. Kuna watu hata ukienda ku approach uende mwambie sasa nimekupenda, labda umeteremka na V8 pale, unaenda umwambia aise, hapo sikanita nimekupenda. Sasa nimekupenda, wewe unaweza kuwa wife yangu. Mpaka anaenda kujiangalia tena kwa kioo, mimi yani yule kwani ni wacha nikwambie, usiwahi kuona mtu wa maana kuliko wewe. Mwambie mwenzako usiwahi kuona mtu wa thamani kuliko wewe. Aje na maprado na nini, wewe elewa ni saizi yako. Sema amina. Tumeelewana jamani? Lakini kuna mtu mpaka anastuka, mpaka anashikwa na heart attack, maana amestuka. Yaani mimi naweza salimiwa na yule baba, yule kijana. Mimi kwani wewe unajiona duni aje? Ukijidharau utabaki umedharaulika. Sema amina. Mtu mwenye imani anajiona yeye ni wa maana. Mwambie mwenzako wewe ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwezi kunikuta nimeenda kwa ofisi mpaka nakaa hivi. Kuna watu akifika kwa ofisi hapana anakaa kama vile amestuka tu ile vile ofisi imekaa. No, naingia kama boss. Havipi aise, mambo poa. Mimi hata kama sijui kizungu nikizungumza broken mimi hainisumbui. Sema amina. Utashauri yako wewe na hiyo kizungu yako na mimi sijui kizungu, hatutofautiani. Hujanizidi na kitu yoyote. Hiyo kizungu ni kama ile lugha yangu ya Kichaga tu. Tuseme amen. Hakuna tofauti ya Kikuyu na kizungu, ama iko? Haiko. Si hata unaweza enda Ulaya na ukabidi na kizungu akatafuta mkalimani. Tuseme amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Ukigundua hujasoma na ulipitiwa na umekuja kumpa Yesu maisha na ulikuwa unafikiria kwamba watu ambao wanapata pesa ni watu wamesoma, achana na kisomo, weka imani. Maana sasa hiyo miaka imeshapita, huwezi soma tena. Weka imani kwamba naweza nikaishi. Kesho utakuwa na kampuni yako, tajiri wasomi. Sema amina. Bwana asifiwe. Biblia inasema watu wangu wataishi kwa imani, nao wakisitasita sina furaha nao. Ukiamka amka kwa imani, ukitembea tembea kwa imani. Sema amina. Ukiishi ishi kwa nini? Kwa imani. Ukila kula kwa nini? Kwa imani. Ndio utaishi maisha ya ushindi. Hata kama umejikuta kwenye boma la wachawi, hauogopi, kwa sababu unajua maisha yako ni imani. Unasema mimi ni mshindi, hawataniweza. Sema amina. Na ndio maana nakwambia Mkristo ambaye anaishi kwa imani, anaishi akiwa mshindi, hakuna siku ataishi na uoga. Biblia inasema hatukupokea roho ya uoga, bali roho ya ujasiri na ya nguvu na upendo. Haleluya. Mkristo ambaye anaishi kwa imani, ukiongea kitu cha kutisha, yeye anachekaga.
Nasema mimi na Yesu. Yesu alisema atanilinda, kwa hivyo hata kutokea jambo hajaacha kunilinda. Nikwambia waliniibia mzigo. Pastor Peter akanipigia simu akaniambia, mzigo duka lako limeenda. Nikakata kwanza simu maana nilishtuka kidogo. Baadaye nikampigia simu nikamwambia, una uhakika imeenda? Eh. Nikamwambia usiogope, kama imeenda Mungu wangu hajachukuliwa, bado niko naye. Kule ndani saa hiyo mama hapa walikuwa wanatoa, mpaka dadangu alilia machozi. Mpaka wanauliza kwani kumeendaje? Maana kazi imeenda, andondo nyumbani itakosa. Si useme amen. Mpige Yesu makofi mazuri. Mimi nikafika Gikomba nikasema mzigo wangu utapatikana. Na nikamwambia watu msiogope, nitaweka watu ndani. Kwa sababu najua mnafikiria nitakamata watu niweke ndani, kwa sababu mnafikiria nitawafikiria. Nikasema siwezi kamata mtu nimweke ndani. Yuko ambaye security yake huwezi kuificha chochote. Hata ukiingia shimoni, ukiingia kuzimu huko nako anakaa, yeye ameenea kila mahali. Sema amina. Sema amen. Na siku sutuka tutaishije? Tutakula nini? Hiyo siku sutuka, maana ni mzigo wa pesa mingi na ndio nimetegemea. Imani utakuwa unashinda kila jambo kwenye maisha yako. Lakini ukikosa imani unafungulia mlango wa adui, kwa sababu unapokosa imani ni dhambi, na unapokuwa na dhambi adui anapata mlango wa kuingia maishani mwako. Ndio maana unaona Mungu alipiga Waisraeli, wale Waisraeli akawaulia jangwani wote, akahakikisha hawatafika Canaan kuanzia 25 years and above. Wale waliokuja nyuma ndio waliingia Canaan kwa sababu ya kutokuamini tu. Anasema kila tendo alitendalo mwanadamu pasipo imani ni dhambi. Kwa hivyo Mungu anataka tuishi kwa imani, anataka tumwamini hata wakati uchumi ni mbaya, hata wakati hatuna kazi, hata wakati tunaishi maisha magumu, tunaamini, tunamwamini Mungu. Hautakufa, hautaangamia, utaishi na utakula na utakunywa. Sema amina, because una imani. Na kuandaa kwa imani, kwa sababu nyakati tunaoishi sasa hivi, hasa katika nchi hii sasa hivi, kutakuwa kugumu. Lazima utengeneze imani yako. Useme nahamisha akili yangu kwa serikali naipeleka kwa Mungu wangu. Sema amina. Nahamisha. Kuna watu wanaishi kwa kuna siku moja nilifundisha watu nikaambia, hata ukifundisha, hata ukisomesha mtoto, usimsomeshe kwa malengo atakuja kukusaidia. Kwa sababu utauza shamba utamsomesha, alafu akienda wrong utakasirika, unaweza beba panga uende uue, kwa sababu malengo yako yameisha ama akafa. Lakini ukimsomesha kwa faida yake, lakini ukiamini mimi nasomesha kwa faida yake, si lazima aje anisaidie mimi, Mungu atanisaidia. Sema amina. Sinawezekana jamani, inawezekana. Hebu mwambie jirani yako, msukume na mwambie ishi maisha ya imani utashinda. Msukume tena, mwambie maisha ya imani yatakufanya ushinde. Bwana asifiwe. Unaweza fanya kazi ambayo hata mwingine hawezi fanya, hata wasomi nafanya, inawezekana kabisa. Maisha ya imani. Na ndio Mungu anatazamia kwetu, tuishi kwa imani. Alikuwa na Waisraeli anakaa na nguzo ya wingu wakati wa mchana, nguzo ya moto wakati wa usiku. Bahari anafanya nchi kavu, jangwa analeta chakula, analeta maji, lakini majitu haya bado hawakumwamini Mungu. Mpaka Mungu akasema watanidharau mpaka lini? Yaani kukosa imani ni kumdharau Mungu, ni kumwambia Mungu huwezi. Yaani wakati mwingine wakati mwingine watu wanataka kujipigania wao, hawampatii Mungu nafasi. Ndio maana wanafeli katika maisha. Mtu ambaye ana imani anampa Mungu nafasi yake. Sema amina. Hata wakati adui anainuka kinyume chako, wewe huwezi pigana, unaacha Mungu akupiganie. Ndio maana hata wakati mimi napiga, mimi nasema mimi sipiganagi, ni naye mpiganaji ambaye ni Mungu. Mimi nalala, naendelea na maisha yangu kama kawaida, na focus kile ambacho Mungu ameniita nifanye. Sema amina.
Piga Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hata wakati unapokuja mahali kwenye mkesha kama huu na unamuomba Mungu, hata kama kuna jambo zito, hata kama kuna kitu kimekosekana kwenye maisha yako, labda ni kazi, labda uchumi wako kuna mahali haujakaa vibaya, hebu beba imani uende nayo. Sema amina. Utaona kwenye yale mambo magumu yanakuwa marahisi. Utaona mahali ambapo hakuna njia panafanyika njia. Sema amina. Utaona mahali ulikuwa umekata tamaa, Mungu anafanya kitu ambacho kitakushangaza. Kila kitu ambacho ulikuwa unaona kiwezekani kwenye maisha yako chote kitaanza kuwezekana. Mungu anachosubiri ni imani yako. Ndio maana unaona hata Bartimayo anaulizwa, unataka nikufanyie nini? Anasema nataka kuona. Mungu anamwambia, Yesu anamwambia imani yako imefanyaje? Ndio imekuponya. Pasipo imani huwezi kupendeza Mungu. Ndio maana Yesu anauliza watu maswali, unataka nikufanyie nini? Anataka kuiona imani iliyoko ndani ya huyo mtu. Sema amina. Na imani inaweza ikaumba mambo makubwa. Ndio maana unasikia nikisemaga mimi sitakufa mpaka nitajengea Mungu stadium yake, na utaona. Mimi nakwambia siku zote hapa mimi nilikuwa ni mazoezi na nimefuzu sasa, nataka niende mahali ambapo Mungu anataka. Sema amina, utaona. Ni imani. Kwa hivyo singojei nipate pesa alafu ndio nianze kusema nitafanya hicho kitu. Nasema before sijapata pesa ndio kuwe na mashahidi. Wakati hicho kitu kitafanyika, wao wakisema pastor alikuwa anasema. Kulikuwa na mashahidi kabla tujanunua hiki kiwanja na tukajenga. Tulikuwa tumeweka nyumba ya mabati. Tulikuwa tunalipa 3,000 na wakati mwingine ilikuwa inatusumbua kulipa. Lakini nikaambia watu sisi hatuamini kurent, tunaamini kujenga. Tunaamini kuweka, hatuamini nyumba ya mabati. Haiwezekani tu Wakristo waliokoka ndio wanajenga tu nyumba za mabati, tu mabati kila mahali. Hiyo nimekataa kwa jina la Yesu. Sema amina. Na kama hapa, na kama kanisa letu ama maono tulionayo, hakuna siku tutajenga nyumba ya mabati, na wewe hautajenga nyumba ya mabati. Useme amen. Na wewe ya kwako itakuwa ni nyumba ya nguvu. Mwambie jirani yako nyumba ya nguvu. Sema amina. Sema siamini nyumba ya mabati, ya matope, ya mbao, ni mjengo wa nguvu. Si useme amen. Tena utajenga nyumba ambayo hautaweka taili zimeshikana shikana kama hii. Unaweka taili moja lote limeenda paka kule. Umeshaionaga hizo? Wapi ushaionaga? Ukienda uone taili imetengeneza tengeneza hizi vibox vibox, uone, unaona tu ni kitu kimoja mpaka kule na inakaa kama kioo, unajiona ukitembea. Inawezekana ama haiwezekani? Sema amina. Umba kitu kwenye maisha yako, tamani kuwa na kitu, unatamani kuona kitu. Unajua kuna message napenda kuifundisha inasemaga nguvu ya mtazamo ama nguvu ya kile unachokiona. Ili Mungu afanye kitu kwako, anangojea vile utakavyoona ndio afanye. Wale waliojiona kama mapanzi, hivyo ndio walifanyika. Lakini wale ambao waliona wale wa Israeli, wale Waanaki watakuwa mapanzi kwao, hivyo ndio ilifanyika kwao. Kwa hivyo Mungu anaangalia macho yako ya imani ili atende kwako. Ukijiona duni utakuwa duni, ukijiona wewe ni tajiri utakuwa tajiri. Sema amina. Utajiri haukuji kwa sababu umepata vitu, unakuja kwa sababu kwanza umeamini kwamba mimi nitakuwa tajiri. Sema amina. Mimi nitaolewa na mtu wa maana. Sema amina. Nitakwenda Ulaya. Mimi nina imani hivi karibuni nitaanza kupanda ndege nyingi. Hebu sema nyingi, na utaona. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, weka alama hilo neno. Nitazipanda mpaka nitasikia raha. Sema amina. Simama na miguu yako. Simama mahali ulipo.